فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, mawaidha mengi sana, kila mwenye kusema husema qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, lakini hawasemi man huwa Allahu, huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ni nani? Japo yote ni muhimu, lakini hili la pili kwamba yeye Allah ni nani? Sema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na wala sikuumba binadamu ili waniabudu. Tafsiri ya Ibn Abbas yasema illa li'arifuni, ili wapate kunijua. Na katika hadith Qudus mwenyewe anasema ta'arifuni qabla ta'buduni, jueni kwanza kabla hamjaanza kuniabudu. Wa kaifa ta'budu Allah wala ta'rifuhu, utamwabuduje na kabla hujamjua? Cha kujua kutoka kwa Allah, quwwatuhu, jabariyatuhu, kibriyatuhu allati ta'ummu fi sab'i samawati wal ardi mithlahun, ailahum ma'a Allah. Ni kujua nguvu zake, ni kutambua ujabari wake, uwezo wake, ukubwa wake uliotangaa mbinguni na ardhini. Ya lalasaf, tumesahau jemedari wake, pawa yake, tumewekeza katika nguvu za viumbe, tumekimbilia kwa viumbe. Wallahi, kumtambua Allah na ukampata Allah akaingia moyoni mwako, utakuwa umepata kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Na hiyo ndio tauhidi. Na yeyote mwenye hofu na Allah, basi Allah humuondolea hofu na viumbe wote wa sampuli mbalimbali, naye hawezi kuwa na hofu navyo. Lakini kile ambacho au yule ambaye hana hofu na Allah atakuwa na hofu na kila kitu. Atakuwa na hofu ya wanga, wachawi, madhalim, dola. Lakini yule ambaye amempata Allah akasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ana uwezo, hofu yake itakuwa ni kubwa sana. Tumjue Allah kabla ya kumwabudu. Leo hii serikali mbalimbali tumeziheshimu kwa sababu tumezitambua. Usicheze na serikali, angalia maneno yako serikali. Na anaweza akaja mtu mmoja tu hapa msikitini Ni askari akamkamata yeyote, pengine hata mimi mtu wa mada, na mkamshindwa kumfanya lolote, mnasema pembeni, mwache tu shehe wetu. Si kwamba hamwezi kumshughulikia yule, lakini nyuma kuna dola imemtuma. Sema quwwatu rusul ma'al mursil, nguvu ya anayetumwa ipo pamoja na mtumaji. Katumwa na nani? Katoka majuu. Kwa hiyo tumetambua power ya serikali na tunaiheshimu na ni jambo zuri. Inatupasa jamanini, tuzungumzie uungu sana, tumtambue yeye Allah, sifa zake, uwezo wake, yukoje Allah, ili tupate kumhofu na ili upate kumtambua Mwenyezi Mungu. Usitasawar, usifikirie kwamba Mwenyezi Mungu labda ni kama jabali, usifikirie hivyo. Tizama makhluqatillah. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Hizi zote unapata azmatillah. Katika alama zake kama yupo ni kuumbwa mbingu na ardhi, ni kuumbwa tofauti ya rangi zenu, kabila zenu. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Kuumbwa kwa mbingu na ardhi na tofauti ya usiku na mchana, hiyo tena ni ishara inampeleka pahala mtu mwenye akili timamu akajua hivi vitu haviendiendi tu. Fa idha jaa an-nahar au fa idha jaa al-lail fa aina an-nahar, ulivyoingia usiku mchana ulikwenda wapi? Mambo makubwa haya, tuko hapa tunaona baina dhaharanina. Hii yote inakupasa kuupata uungu mkubwa kwa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, tunavyozungumzia Mwenyezi Mungu, mambo yetu yote ni kabir, lakini Mwenyezi Mungu ni akbar. Ndio maana hata tukija kusali hatusemi Allahu kabir. Kabiri ni nyingi, kampuni ni kabir, biashara ni kabir, lakini tukisema akbar, yani masdar, yani ismu tafdhila, akbar min kulli shay'in, akbar min albuyut, akbar min altijara, akbar min kulli shay. Yani ukisema nakuja kusali Allahu akbar, yani kwamba ndo nakuja kwa mkubwa ambaye hakuna zaidi yake, mkubwa kuliko biashara yangu, mkubwa kuliko mimi, mkubwa kuliko kadha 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 kadha. Ndio maana sala itakiwa ihtidaru alqalbi, sala itakiwa moyo uwe hadhir, ufikie daraja la ihsani. Na hiyo ihsani rukunun wahid, ihsani ina nguzo moja tu, kila kitu kina nguzo, na nguzo yake an ta'budallaha kaannaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kwamba nataka kumwabudu Mungu sasa kuhudhurisha moyo kwamba namuona mubashara kwa hisia. Imani hiyo huna, ananiona kila kitu. Kwa hiyo sifanyi mchezo, nasimama mbele yake kama unavyoogopa kusimama mbele ya wakuu, mbele ya rais, mbele ya waziri, mbele ya shekhe. Mara nyingine unamsalimia shekhe tu, lakini unapata kitete, nashika mkono wake, nashika mkono wake. Sasa hawa wote cha mtoto, niko mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo akawa anasali, alivyoganda hata ishara ya kupumua haionekani, mpaka Saida Aisha akasema huyu kafa, kishakufa Mtume.
Nyenyekea kwake. Kwa hiyo hata sijafa, uendelea na shughuli zako, usinishughulishe. Subhana, kumbe aswali. Angalia hofu, hofu ya hali ya juu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amemjua Allah kupitia ishara zake, walaqad raahu min ayatihi al-kubra. Ukisoma katika Suratu Najmi alipokwenda Isra alaihi wasallama aliona pepo. Pepo mambo yake ni makubwa, pepo ni rahma. Akaoneshwa adhabu, zajra, makemewe ya Mwenyezi Mungu, pahala ambapo hasira za Mwenyezi Mungu hapo ndo zinapotamba. Aliona moto wa sampuli zote, na aliwaona watu wakiteseka motoni, aliwaona watu wakinywa usaha, aliona watu wakila min dharii la yusmin wala yughni min juu, miba ya migunga, watu wakifedheheka. Mtume aliwaona watu wakashikwa na simanzi ya hali ya juu, aliona malaika wakali motoni. Ambia hapa kuna hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliona ishara kubwa kubwa, aliona malakutu samawati wal ardh, ufalme wote. Hofu yake ikawa ni kubwa sana. Na cha mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshuka, alikusanya sahaba zake, akaanza kuwasimulia safari ya mbinguni. Nilipofika mbingu ya kwanza niliona kadha kadha kadha. Nilipofika mbingu ya pili, anatua kituo, anasema Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nilipoingia mbingu ya tatu sasa, Allahu akbar. Nilipofika mbingu ya nne, la ilaha illa Allah. Nilipofika mbingu ya tano, nilipofika mbingu ya sita, na akawa anataja viumbe vikubwa vikubwa vya Allah mpaka akausimulia mkunazi Sidr. Nikaona mkunazi mkubwa uko hivi, mpaka sahaba anamuuliza, ya Rasul, sasa huo mkunazi na huyo kiumbe Jibril, nani mkubwa kati ya viwili hivi? Asema Jibril hata tawi la mkunazi hafiki, hafiki kabisa. Mtume aliona mambo mengi, alipiga hesabu akatuambia kutoka wingu wa dunia tu mpaka ardhi ya dunia, spidi ya mwanga miaka 500, huko kote nimepelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miujiza mikubwa mtume aliiona, lakini nasi wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zetu kuna miujiza mikubwa kabisa. Sisi tumetokamana na maji, baadaye ikawa mifupa, ikawa kadha kadha. Kwa hiyo darsa hii ya kuzungumzia ni nani Allah ni darsa muhimu sana. Kwa ajili ya hivyo, miongoni mwa alama zake na ishara zake, arsala al-anbiya walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila zama akawa Mwenyezi Mungu anatuma mitume, liyabudu llaha, lengo kumwabudu, lakini kumtambua yeye, na yeye anapenda wa iyaya fattakun, fa iyaya fattakun, wa iyaya farhabun, mniogope mimi peke yangu, mninyenyekee mimi peke yangu. Na anaeleza alama, anaeleza alama. Sasa miongoni mwa alama akawatuma mitume alayhi salatu wassalam, na wallahi kila mtume ameonyesha kudra zake Allah. Leo tumsimulie mtume mmoja ambaye Allah mwenyewe kamsimulia. Ilikuja istifham, hal ataka hadithu Musa. Mtume yeye anaambiwa kana amrun linabiyin huwa amrun liummatihi. Ukiona jambo ukaambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni jambo tumeambiwa sote. Hal ataka hadithu Musa, we Muhammad, ishakuja story usoni mwako ya habari ya maisha ya Nabii Musa. Musa habari zake unazo? Alimradi upate kusoma kitu umtambue Allah ni nani. Aya, na mimi nakuulizeni, hal ataka hadithu Musa, hal atakum hadithu Musa? Imekuja mbele ya macho yenu habari ya Nabii Allahi Musa. Tukimsoma Nabii Musa peke yake tu anatosha sisi kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu, anatosha sisi tukamtegemea Mwenyezi Mungu, haki ya kumtegemea.
Na tukafanikiwa mambo yetu. Na leo mtaona jambo halisimuliwi ndani ya Qur'ani, wallahi ndani yake lina ibra. Nabii Allahi Musa, kama sijakosea, ni mtume wa 15 mabwana, wa kwanza, wa pili, wa tatu, alikuwa 15 Nabii Musa. Na Nabii Musa alayhi salam kisa chake kimejaa sana ndani ya kitabu chetu Qur'an. Ulama wanasema akthar min 70 mawdhi'a, zaidi ya mara 70 sehemu kimetajwa kisa. 73, kama 73 hivi kimetajwa. Sasa mimi na wewe kuna alotajwa mle? Umeona masahaba wametajwa tajwa tu. Sasa mpaka mtu anatajwa tena kwa kurudia rudia, Mwenyezi Mungu amemaanisha. Basi nipeni masikio tumsikilize simulizi ya Allah, ili kupitia habari hii aliyosimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake wa miaka 23 ya utume, na sisi leo tujiekti kana kwamba tulikuwa mtume, ili vile mtume alivyopata imani juu ya ndugu yake Musa, maisha yake na uweza wake Allah, na sisi tupate imani, tutisue, tufungue maisha ya dunia kwa kumtegemea Mungu, kwa sababu anayemtegemea Mwenyezi Mungu wallahi Allah hamtupi. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu. Haya maneno ya Mungu, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, lakini wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Anayemtegemea Allah, Allah anamtosha. Usitegemee irizi, usitegemee bosi, usitegemee serikali, usitegemee mzazi, tegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Hivyo lau tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkalihi, ya reti mngemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea. Razaqakum lala razaqakum kama yarzuqu tayr, angekuruzukuni kama anavyoruzukiwa ndege. Yaghdu khimasan wataruhu bitana, ndege anatoka tumbo joto, njaa imemshika, hana duka, hana shamba, na anarudi ameshiba kabisa. Mabwana, Nabii Allah Musa siku hizo kuna bwana mmoja nafikiri anaitwa Walid ibn Mus'ab, lakini jina lake maarufu anaitwa Firaun. Ni kiongozi alikuwa Misri, lakini system ya uongozi wake alikuwa ni dhalim, alikuwa akidhulumu watu wake. Inna Firauna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum. Hayo ndo mambo yake. Allah anamtaja kiongozi huyu wa kale, anasema hakika Firaun kwanza alileta kiburi katika mgongo wa ardhi. Mabwana, kiburi si ungwana, eh? Na kiburi ni vazi lake Allah. Usipende kumnyang'anya Allah vazi lake. Na kuna watu hawajui madhara ya kiburi. Tena mtu anakuambia mi kibri, wala hii si sifa ya kujipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha, sema la yadkhulul jannata, maneno makali, hatoingia kabisa peponi mtu mwenye mithqala dharratin, mtu mwenye chembe dogo tu ya kiburi. Ukiwa na kiburi kidogo tu, pahala pako ni motoni. Wallahi, Mungu atuepushe. Mwenyezi Mungu anasubiri jabbarin kibria, anasubiri watu wenye viburi. Na ukisikia maana ya kibri, batula alhaqu wa ghamtu nnas, ni kukataa mambo ya haki, ni kudharau watu. Na leo wazi wazi katika mitandao tunadharauliana sana, tunadogeshana sana. Kwa hiyo kiburi kimeota mizizi, waliyadhu billah. Mabwana, inna firauna ala, hakika Firauni ametafuta uluwa, ametafuta kiburi katika mgongo wa ardhi.
Wajala ahlaha shi'an, na akawagawa watu wake, akawaweka tabakati apate kuwadhulumu. Yastadhifu taifatan minhum, akawa ananyongesha baadhi ya kundi miongoni mwao na wengine anawaachia waachia hivi. Yastadhifu taifatan minhum yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Kundi lake alilokuwa analiongoza alikuwa anawachinja watoto wa kiume na alikuwa akiwaacha watoto wa kike. Hakika alikuwa ni katika mharibifu. Historia yake, kabila lake ni Qibtiya, asili yake ni Yemen. Alipohamia pale Masri alipata uongozi, historia ndefu. Lakini pia kiongozi huyu wazawa pale ni Banu Israili. Alipopata uongozi akaanza kufungua mifereji kukaribisha kabila lake. Alikaribisha kwa uzuri, kwa ubaya, akiwafadhilisha na wenye nchi yao akawa anawatesa. Na niseme tu point, wale wenye kuzuia nchi za watu na wakadhalilisha wenye chao, haya ni makosa makubwa. Hii ardhi ni ya Allah, yarithuha man yasha, anamrithisha mtakaye. Usifanye mapinduzi. Mtu ana nyumba yake ndo Allah kampa, kila mtu hawezi kuwa na nyumba, lakini ndani ya nyumba yake unamdhalilisha, unamsumbua, unamtesa, unamfunga mtu na chake, unamnyanyasa mtu na mali yake. Haya ni makosa makubwa sana. Haya makosa, kila mwenye kumnyanyasa mwenzie na chake ni mwendo mbaya wa Jazar Firaun. Kakuta watu wana nchi yao, akaanza kuwatesa, akawanyang'anya madaraka, akawa anaweka watu ambao hawezi hata kukaa sehemu ile. Allah ili kalitaja, wajala ahlaha shi'an, aliwagawa watu wake. Kuna anaowapenda atawapa maisha mazuri. Sifa ya kiongozi haiwi hivi. Narudia tena, hata katika makampuni ukimwona bosi anagombanisha wafanyakazi wake ili awagawe apate kuwatawala, huyo ana system ya uongozi wa Firauni. Anagombanisha kabisa, hemu nifuatilie fulani, lakini bosi usije ukamwambia, anakuletea afu pale pale anakuja kuambia fulani kaniambia hivi, mnakutana hamuelewani. Hasidi huyu. Hata ukewenza mume anagombanisha wake zake, uhasidi huo wa Firauni wenyewe ndio huo. Usigombanishe watu, usipende kuwagawa watu. Hadhihi ummatukum ummatun wahida, umma wenu ni mmoja. Hizi farka hizi hazifai. Umoja ni rahma, lazima mtafute wahda, msigawane. Wajala ahlaha shi'an, alafu wengine akawapa favor, wengine akawapunja, lakini akawa anachinja na watoto. Kwa nini anachinja? Kwa sababu ya ndoto aliiota tu. Siku moja aliota moto unakuja kutoka Baitul Maqdis kule Palestina, ukawa unaunguza nyumba za jamaa zake wale, alafu unaacha nyumba za Bani Israili. Watafsiri wa ndoto wakamwambia, sayuladu ghulamun min Bani Israili, kuna mtoto atazaliwa katika hawa Bani Israili na itakuwa sababu ya wewe kuangamia na dola yako. Wengine wanasema wale Bani Israili waliokuwa wakiteswa wenyewe walikuwa wanasomeshana historia kwamba hivi tunavyoteswa, haya mateso yana mwisho, Allah atakuja kutuletea mkombozi. Sayuladu ghulamun min indina wa sawfa yakunu khlas min indihi, takombolewa inshallah. Asema zile siri mpaka akazipata, kumbe hao wana mpango huu. Ndo akaona sasa ni wachinje watoto wa kiume, kila mtoto anayezaliwa mimi nichinje, ili asije mtoto yule. Na kweli alioyaota au alioambiwa yalikuwa ya kweli. Lakini mabwana, nikwambieni kitu kimoja, Inna Allaha ghalibun ala amrihi. Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa za nguvu zake anashinda kwa 100% katika mambo yake, lakini watu hawajui. Sawa jamani, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, Mungu kaandika, kafardisha, nitashinda mimi kwa lazima na mtume wangu. Watu walimkamata Nabii Allah Yusuf wakamtia kisimani, wakampiga, lengo lao ni kuua, uqtulu Yusuf, tumuweni. Lakini mwisho wa aya Allah anasema wa auhaina ilaihi latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la mwisho akaja kusema tena inna Allaha ghalibun ala amrihi, Mungu katika mambo yake hashindwi, hana sifa hiyo, anashinda. Na alimkomboa Sayyidina Yusuf, na Sayyidina Yusuf baadaye alikuwa mfalme, kutesa kwa zamu. Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simdharau mtu, nyuma yake yuko Allah. Usimpigie mtu mahesabu, mwachie Allah. Yani tunapata mafundisho mengi. Angalia Jazar Firaun laanatullah, anaanza kuchinja watoto. Angalia fedheha yake. Hivi leo katika dunia kuna asomjua Firaun? We dunia nzima. Angalia leo mtu akipata uchafu kidogo tu kafumaniwa, magazeti yakisema mwaka mmoja, lakini kwake litamshughulisha, atakonda hizo klipu zitakaporusha, sasa ukatajika kwa ubaya. Tena mara nyingine watu wasema anaweza akaathirika kisaikolojia. Angalia Firauni alivyomchefua Mwenyezi Mungu, anatajika kwa ubaya kila siku lichomozapo jua. Na hapa leo tunamtaja, wala hatumtaji kwa wema, yani mpaka kiyama kinasimama ndo mwisho wa kutajwa Firauni. Historia mbaya, kaingia pahala pabaya. Hata Mwenyezi Mungu mpaka anafanya kuuliza kwa mshangao, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu, mwisho idhhab ila firauna. Huyo sasa hapa kuna kitu tunafundishwa kwa kifupi. Nabii Allahi Musa, Firauni zama hizo akawa anachinja chinja watoto, lakini vile anavyochinja wale watu wake siku hiyo akamwambia, bwana, unajua watu hizi kabila unazochinja ndo tunawategemea kuwa wafanyakazi. Sasa unavyowachinja wataisha, wakiisha Bani Israil, sasa sisi Akbat ndo tutafanya zile kazi zao, kwa hiyo si wamalize. Asema basi ni shaurini kina Hamana ambaye ni waziri wake mkuu, akamwambia ushauri wangu usiache kuchinja moja kwa moja, takuja hatari, ila fanya kwa zamu. Mwaka huu wachinje, mwaka wa pili waachie wazaane, na wakikuwa waache basi. Basi mwaka wa kuacha kuchinjwa watoto akazaliwa Sayyidina Harun alayhi salam. Sayyidina Harun ni kakake kabisa Nabii Musa, aitwa Haruna ibn Imran na Musa ibn Imran, na wana dada zao katika familia. Mzee Imran alikuwa na watoto hao. Sasa ule mwaka wa kuacha kuchinjwa akazaliwa yeye, kwa hiyo hakupata mashakili yoyote. Lakini mwaka wa kuchinjwa watoto ndio mwaka wa kuzaliwa Nabii Musa. Umefahamu vizuri? Na mama yake Nabii Musa alikuwa ni mjamzito, poleni. Lakini wanasema hizi habari za mjumbe wa nyumba kumi alizianza huyu bwana Firauni. Make lengo kuangalia nani ana madhara na sisi. Na hata leo wewe ukikamatwa, mjumbe wa nyumba kumi amechangia kwa kiasi kikubwa, si ndio hivyo eh? Sisemi ni mbaya sawa eh? Kusaidia serikali, na yule alianzilisha hivyo. Kwa hiyo wale serikali ya Firauni ilikuwa inapeleleza peleleza, sawa eh? Wewe ufikiri askari watakuja tu wakubebe hivi? Lazima mjumbe amechungulia, Shamisi vipi? Basi habari zishafika mbali.
Mfano wake. Basi Firauni yeye wajumbe wake wa nyumba kumi, upelelezi mkubwa na kazi waliopewa, akimwaga pesa watu wafanye kazi kuangalia mwanamke gani ana mimba. Basi ndo ushenzi, kila saa mtu afunua tumbo tuone hamna kitu. Dhulma ya hali ya juu, amefanya makosa, hem tuone. Maskini we, mamake Nabii Musa tokea mimba ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza anachunguzwa mama tumbo lake. Fedheha hii mpaka imefika miezi 9 anatizamwa atazaa mtoto gani, na anachinjwa pale pale mbele, hakuna kupeleka huko. Firauni kishatoa oda pale pale, kimezaliwa piga nyundo. Angalia jamanini, hizi nyoyo zilikuwa mbaya sana. Kitoto we kikizaliwa, hata ukikishika unakionea huruma, unaona kama utakikata. Leo kinyongwe hivi hivi, haukuwepo utu hata kidogo. Ndio maana Mwenyezi Mungu hajatuacha hizi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nafikiri mmeumbwa kwa mchezo mchezo tu, hamtorudi kwa Mungu, hakuna sheria, hakuna mambo kama haya. Nabii Allah Adam aliambiwaje na Allah? Qulna ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda. Qulna ihbitu minha jamia, na mkeo tokeni, nendeni duniani. Fa imma yatiyannakum minni huda, huko duniani mtaleta sheria, mmefahamu, mtaleta uongofu. Faman tabia hudai, atakayefuata sheria zangu, fala khawfun alaihim wala hum, ataishi vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka sheria, sio kwamba watu wanaendaenda tu. Kwa hiyo ukifanya vizuri katika uongozi, Mwenyezi Mungu anakuacha na anakubarikia, lakini ukifanya vibaya hakuachi hata kidogo. Wallahi hakuachi, hakuachi. Basi mama yake Nabii Musa amefikia saatul makhadha, amefikia muda uchungu umemshika pale. Mwenyezi Mungu akataka kuonesha kudra zake. Wa qabilatun amamaha, na askari mpelelezi alioletwa na mjumbe yuko pale. Mama analia kebehi, acha kulia, zaa bwana tuone sisi. Mbona mambo hayo? Mamake Nabii Allahi Musa akapata hofu kubwa, akapata wasiwasi. Alipopata wasiwasi, lakini ulimwengu wa mbinguni hauna wasiwasi, umetimia. Walillahi junudu samawati wal ardh wala ya'lamu junudahu illa hu. Mwenyezi Mungu ana askari jeshi mbinguni na ardhini. Hani kuulizeni sasa, nani anajua maaskari wa Mungu? Anasema ma ya'lam junudahu illa hu, hakuna anayejua askari wake ila yeye. Waweza ukajikuta hata na wewe mwenyewe ni askari wa Mungu lakini hujijui, ukatumika. Mwenyezi Mungu tena askari zake madhubuti. Upepo ni sehemu ya askari zake Allah. Famma adin sijui thamudin fauhurikuhu birihin sarsarin atia sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahu ajazu nakhlin hawiya, kisha fahal tara lahum min baqiya. Upepo ulikuja kuwachukua mijitu ya Adi na nguvu. Upepo ule ulikuwa mambo makubwa. Wallahi, mtu anakimbilia ndani ya piramidi jumba lake, upepo baada umtoe mlangoni, mnamtolea dirishani, kichwa chini miguu juu, yani kama mtu anavutwa upepo. Askari wake Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ana askari, tetemeko la ardhi. Jibril alikuja akapiga saiha, ukelele tu, na ardhi ikatingishika. Wote askari wake Allah. Allah hana mchezo, ana askari moto moto, akiamua kuutuma habari zake nzito. Mtu mmoja siku moja Alikuwa anasombwa na mafuriko. Unajua mafuriko hayachagui, utaingia kwenye jiwe, utaingia kwenye mti, utaingia kwenye chuma. Basi alivyoona yanampeleka, akanywa maji, hey, ya Rabbi, akaanza kusema ya Rabbi nisaidie, ya Rahman, nakufa. Mungu pale pale, Mungu unamweka mbele kwenye matatizo. Ndio maana Mtume anatuambia taarafu ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda. Ukiwa katika raha kama hivi, mjue Mwenyezi Mungu atakukumbuka na wewe katika matatizo. Lakini wengi tunamtafuta pale umebanwa au pumui tena, unaanza kuita mashekhe, mashehe vipi, sifi, ushakuwa tight. Ukiwa na afya hakuna msikitini na adhana unazisikia. Ukishaona pale kipindupindu kimekuchukua, ndio hizo la ilaha illa illallah, subhanallah, e bwana pole, inshallah kadari ya Mungu, niombeeni. Sasa hivi unataka kuombewa, ukiwa mzima kuomba mwenyewe a. Sasa Allah unakumbushwa mjue katika raha, naye atakujua katika shida. Tena Mtume akatufundisha maneno waalam, tena tambua ukiwa na pumzi zako, anna al-ummata, dunia nzima, lau ijtamaata, itakukusanyikia wewe ikusaidie, hawawezi kukusaidia kwa chochote mpaka kile kitu ambacho Mungu amekusainia. Na hata kama ataka kukudhuru hawawezi ila kwa kitu Mungu amekusudia. Yani kwamba nafsi yako ichukue maamuzi, huna mtetezi isipokuwa mtetezi wako ni Allah, na Allah akikuwekea ngumu hakuna kukunasua. Tumefahamu hii tauhidi ipatikane moyoni. Tauhidi si kusema tu mdomoni, moyoni, kubwa tu dafia, nguvu ya kutoka moyoni ndio ile stajibu lillahi walirrasul, muitikieni Mwenyezi Mungu kwa undani, kwa sawa kabisa. Lakini leo imani zetu zimekuwa dhaifu. Akitokea tajiri tu mkono mbele, ngoja tukaombe, yaani ukaribia kumsujudia, unamuadhimisha. Na mpaka leo tulivyokosa imani na haya, ukijuana na mtu fulani tu mwenye pesa, unaona matatizo yako yashaisha. Mi mtu wa watu, unamjua yule jaji yule, unamjua yule waziri yule. Tena kuna watu wengine bwana, watu wakoje? Sheikh Othman vipi? Na shida, najua unajuana na watu. Nikamwambia nitachaje kujuana na watu? Si nyie tunajuana hapa msikitini. Watu wakubwa wakubwa, hakuna mtu mkubwa, watu wote sawa. Tena nikwambieni siri, wallahi waweza ukakaa na tajiri na ukawa wewe ndo mtu wa mwisho kudhalilika. Hiyo ndo mambo ya Mungu. Alokuambia ukikaa na tajiri utafanikiwa nani? Alghaniyu huwa Allah, tajiri ni Allah, lakini almughni hu, na anayetajirisha ni Allah. Mtajie mtu mmoja tu kawapa watu utajiri, yuko wapi? Au kina Hamana kina Karuni wenye utajiri hawajai kumtajirisha mtu. Wewe hesabu zako unapiga eti atanitajirisha, akutajirisha kwa kipi? Yeye mwenyewe anawaza asifirisike. Kwa hiyo usioni kuwa na suhuba na watu fulani utaondosha matatizo. Matatizo yako pale pale, ila ukiwa na Allah. Kwa hiyo nasema, sisemi mdharau viongozi, sisemi mdharau matajiri, lakini waoneni ni watu wa kawaida kabisa, ndo waja wema waliko. Narudia hii point, watu wakubwa wote msione kwamba ni usalama. Mkinyanyua simu moja tu defender ishakuja. Hayo matatizo. Nyanyua simu moja kwa Allah, nyanyua simu moja kwa Allah. Wewe usifie kwamba mimi nikipiga mpaka Ikulu. Ikulu nini mbele ya Allah? Na mtu huona mnyonge, mimi sijuani na watu, niko tu. Ukimjua Allah amekutosha. Na kila mmoja martaba yake kapewa na Allah. Alokuwa Ikulu kawekwa pale na Allah. Na Allah akitaka atoke one time anatoka tu. Aweza akatoka kwa kuuzuru, kujiuzuru, aweza akatoka kwa umauti, kwa chochote, kwa chochote, kwa chochote. Kwa hiyo wallahi tutakuwa tumefanikiwa sana kama tutafikia stage tukaona dongo la mchanga na dongo la dhahabu vyote ni sawa sawa, tutakuwa tumefanikiwa sana.
Tutakuwa tumefanikiwa sana kama ile sehemu unaona ina manufaa kwamba Allah anaweza akaigeuza ikawa nakama. Tukifikia stage hiyo tutaona ni sawa sawa. Kuna watu ni maraisi na wakaishi maisha magumu mabaya, wanatamani hata wasingekuwa marais. Tumefahamu jamanini? Angalia Saddam Hussein, angalia Muammar Gaddafi, sawa. Mtu alikuwa president lakini mwisho wake heshima yake imeondolewa, kapigwa shaba, kanyongwa siku ya Idi. Mimi na wewe nani kafaidi maisha? Lakini kuna wengine walikuwa wafungwa afu wakawa marais. Nelson Mandela katokea gerezani, mfungwa, baadaye anakuwa president. Mnaonaje? Ndio ujue Mwenyezi Mungu anavika watu kofia, sio kujisogeza sogeza. Utajisogeza sogeza ndio udhalilike zaidi. Sisemi wadharauliwe viongozi, waheshimiwe. Mwekeni Mungu mbele, msipoteze imani zenu, msipoteze imani zenu, shikeni Allah. Allah anakutosheni katika kujaribu jaribu. Na mimi nimejaribu mabwana. Kwanza nikwambieni, kila anayeona mimi nina watu, sina watu, mimi nina Allah. Huyo ndo rafiki yangu, namshika. Na wallahi siku ukininyang'anya Allah umenimaliza. Yani hapa amejaa Allah, hajajaa kiongozi yoyote, Allah. Na yule kiongozi mukhlisan anayenionyesha njia kwa Allah, huyu kwangu namheshimu kuliko yoyote katika dunia. Yule anayenipa maarifa ni mtambue Allah, ni mtu muhimu sana kwangu. Waadhimisheni wanavyuoni ndani ya nyoyo zenu, hizi ndio taa hizi. Fa innahum warathatul anbiya, Mtume anasema akrimil ulama, waheshimuni wanazuoni wenu. Fa innahum warathatul anbiya, ndio warithi wa mitume. Walam yuwarithu dinaran wala dirhaman, warithu ilman, hawajarithi dinari mapesa, wamechoka, kanzu zina maraka, wamerithi ilmu kutoka kwake Allah. Faman akramahum, atakayewaheshimu amemheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anayekupa maarifa mnyenyekee, mpende. Shekhe haachwi hivi hivi, sawa na kuonesha darul akhira. Umefahamu vizuri eh? Kwa hiyo Jazar Firaun akawa anatesa watu, mamake Nabii Musa akawa na hofu. Yule mtu aliokuwa anasombwa na mafuriko, kisa chetu kile, akawa anaomba dua, ya Rabbi nisaidie, ya Karim, ya Rahmani, Mungu nisaidie, nakufa. Akaenda sehemu akashika jani la mti, akawa haburuzwi na mafuriko. Sasa itakiwa asema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ashanisaidia. Unajua akafanyaje? Kakufuru. Ambia Mungu, mambo gani tunafanyiana haya? Piga kelele hata unisaidii mpaka najiokoa mwenyewe bwana. Nini maana yake? Wewe Mungu ana askari zake, hakuna anayewajua ila yeye. Pengine hata hicho kimjani ulichokikamata ndo Mungu kakileta, na alivyosema kufuruzile kile kijani kikakatika. Akaanza kwenda mbio, na kule anakopelekwa anaona mikia ya mamba kiboko inamsubiri. Mungu hutaniwi, basi yaishe. Hakuna yaishe, sikufuru hata kwa sekunde. Tumaini Allah. Mamake Nabii Musa alipokuwa na wasiwasi, Allah anasema ndani ya Suratu Qasas, wa auhaina ila ummi Musa, pale pale tukampelekea ilham mamake Nabii Musa, kichwani mwake tukamjaza fikra zetu zinasema, an ardhiihi, huyu mtoto utamzaa na ukimzaa na usimfiche, mnyonyeshe. Angalia Mwenyezi Mungu tukampa maelekezo. Allah ana nguvu. Ukimzaa huyu mtoto, an ardhiihi, mpe maziwa, usimdhulumu. Ule ubinadamu ukakuchukua, fa idha khifti alaihi faalqihi fil yam. Ndio ujue mambo ya Mwenyezi Mungu jamani, hayapimiwi kwa macho. Mmenielewa vizuri? Nisikilizeni patamu hapo.
Naomba niseme jambo moja, wala si kujitapa. Wallahi nimejitahidi kufuatilia sana mughaibati, yale mambo. Kuna mambo ya khabar na nadhar. Sisi tuamini sana khabar, qala Allahu qala Rasulullah, kuliko macho yetu tunavyoamini. Usiamini pesa kwa sababu umeiona, haiondoshi matatizo. Ndio maana hata ulama wanasema wenye fikra, hata tukimwomba Mungu dunia yetu hatukatazwi. Usiombe hela, omba unachotaka. Unataka mke mwema, nenda nyosha maelezo, ya Rabbi nipe mke mwema, zaujatan saliha, nipe mke mwema. Usimfundishe Mungu nipe pesa nioe mke nijenge nyumba. Hata akupa pesa lakini hujaomba mke mwema, utapewa dudu. Pesa unazo, utaoa majununi, utaoa shetani. Sawa jamanini? Fitna, fitna ina mambo mengi. Hata vita vinaitwa fitna, ugombanishaji wa watu unaitwa fitna, hata mwanamke akiwa mzuri pia anaitwa fitna. Ah, kuna mtoto fitina hapo, haujawahi kusikia hivi? Kuna fitna moja. Sasa mtu mmoja alisikia, bwana nataka kuambia huo mtaa juu kuna fitna, ambi niozesheni jamani, nitafutieni babake. Hutaki kumuona sura yake, ambi huyo kishaitwa fitna, kuna haja ya kumuona baba? Niozesheni, zawijuni, niozesheni. Akaozeshwa fitna. Alivyompata ni mwanamke chombo kweli, lakini fitina kweli, halali, anamsumbua, anamkera. Siku moja akaamka alfajiri, anamtoroka yule mke wake, anahama nyumba. Kakutana na mkwe wake, mamake mzazi, akaambia haina fitna, yuko wapi mwenzio fitna? Hujamchukua fitna. Akaisoma hadithi ya Mtume sasa, asema alfitnatu naim man aiqadhaha la'anahu Allah. Fitna ni kitu kilicholala, atakayekiamsha Mungu anamlani. Kalala mama, mtalaaniwa na Mungu, mwache aendelee kulala. Umeona maneno hayo? Sasa amri za Mwenyezi Mungu haziaminiwi kwa macho. Mimi ilikuwa kila jambo la ghaib naliamini kuliko la mushahadat. Angalia, man qara Yasin. Kwani umaskini usiondoke jamani? Atakayesoma Yasini mwanzo wa mchana, shida kutwa nzima za kutwa nzima Mungu anamuondoshea. Atakayesali ishraqi dhuha raka mbili raka nne, Mwenyezi Mungu atamuongeza chumo la riziki. Magharibi na isha, atakayesoma suratu Wakia hautomsibu ufukara. Sijui atakayemsalia Mtume, sijui atakayefanya hivi. Hizi nikawa nazifuatilia kweli kweli. Nipo Kiwalani humo, kabla ya alfajiri lazima mpige suratu Yasin. Dhuha hainipiti hata kwa bahati mbaya. Allahu akbar! Najua hapa kuna riziki hapa. Na kweli mambo yalikuwa yamekaza, alhamdulillah yamewacha. Sasa mpaka sasa hivi siziwachi, najua nkiziwacha tutarudi kule kule. Lakini sisi, mimi asubuhi nachelewa kazini maksudi, nataka nipate rakaa mbili za ishraki alafu nitoke. Allah atasailisha. Wewe mbio, hata vile vinavyoleta riziki unaviacha, unaacha sala, unaacha nini, huwezi kufanikiwa. Mambo yatakuwa magumu tu, mambo yatakuwa mazito tu. Sasa masahaba walikuwa wakiamini khabar kuliko nadhar. Si unaiona rangi nyeupe ya tiles, Mtume angewaambia hii nyeusi wanakubali kwa sababu kasema Mtume. Umeona imani hizi? Mtu mmoja alikuwa anasafiri usiku na ndege, safari nyingi za ndege usiku. Ndege ile ikaleta shoti, wakaambia jamani, ndege ina ikhtilafu. Sasa hakuna cha sasa, italipuka sasa hivi. Hey. Kwa hiyo ni umauti. Mbadala wake ambia kuna umbrella zile parachuti zile, kila mtu avae, alafu ajitupe. Ujitupe, ambia hivi hivi, ambia hivi. Lakini ukishajitupa kuna batani, una press inafunuka vuvu, alafu utashuka kidogo kidogo, hautaumia. Kila mmoja, mimi sijawahi, sijazoea mambo haya, ambia ndio uzoee.
Haya, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtu mmoja akarushwa, vufu. Ile amerushwa ni hatari sana hizi. Wakati anakwenda kila anayebonyeza linafunguka, alhamdulillah, ila la kwake. Anasema siku ya kufanyani miti yote inateleza. Ukiwa na mtihani bwana, kila akibonyeza batani haiendi. Ehe, ndio wameona ili bovu wamelipa mie. Lawama za mwanadamu. Sasa ile kitete kubonyeza bonyeza, mara taka kata kile kispiringi kikaruka. Hapo sasa uhakika hamna, akawa anaenda mbio chini, kichwa chini, miguu juu. Lakini binadamu akipaparika anapokimbilia moja kwa moja, ikawa imani kama ya sahaba, kaanza kumuomba Mungu, Mungu ya Rabbi, la ilaha illa wewe unaona hapo Mungu na Mungu anasikia. Na hivyo anavyomwahidi Mungu, wallahi ukinisaidia nitakuwa na swali kila siku. Basi Mungu kamsaidia kweli, akahangaizika mara akajipiga kwa matawi matawi ya miti, mara kanasa kamtawi kamti. Hii nusura kubwa imetoka mbinguni. Kanasa kwenye mti la mwanzo, alhamdulillah. Kaona haitoshi, alhamdulillah, Mungu asante, asante sana, asante. Lakini sasa alivyobakia pale kwenye mti ni usiku, chini ya oni. Sasa kuna miti mingine msikiti mdogo alafu ule mti alioshika ni kitawi kidhaifu, akaona kama kinaanza kukatika, kakaambia safari bado. Sasa alitaka auone mti upo huku upo huku, aoni ni usiku giza. Sasa nitafanya nini Mungu wangu? Kabidi atulie pale pale, itabidi niisubirie alfajiri, lakini ndio kwanza saa 6. Una mazoezi gani we? Akaanza tena, ya Rabbi ya Karim ya Rahman ya Rahim. Allah angalia ya Karim. Unajua wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anakutia mitihani ya hofu hofu, wallahi unarudi kwa Mungu. Mnasemaje? Hofu inakurudisha kwa Mungu sasa hivi. Siku moja tulikuwa huko Singida fi sabilillah. Unajua misikiti ya vijijini, mnaingia msikiti kadhaa mbwa haiswaliwi, mnaingia msikiti mnakuta majani. Tukaingia msikiti mmoja, sasa vile vyondo kabisa havitumiki. Ikawa usiku kama huu, rafiki yetu mmoja kaenda toilet. Alipofika toilet pale ndo hana balance, kashaka anajisaidia, kufungua macho kaingia kobra. Namjua nyoka kobra? Kobra ana matata, ile shingo likituna hewa ile. Sasa ile anashtuka tu na kobra ameshtuka, kwa hiyo wameshtukiana, wameangaliana uso kwa macho. Huo mtihani mzito. Ananiambia maalim, Qur'ani chooni haisomwi, lakini nilisoma Qur'ani yote nilohifadhi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala. Hapo Mungu anatafutwa. Mungu anatafutwa, si mchezo. Ambia nkitingishika kidogo tu yule nyoka anataka kufanya machachari. Akasema, lakini Allah pale alimfahamisha nyoka, nyoyo zetu ziliwasiliana. Nikamwambia alokuambia moyo ana nyoka, nyoka ana moyo nani? Mpaka eti nyoyo zetu ziliungana. Ikawa fikra yake fikra yangu. Nikamwambia fikra gani hiyo? Ambia huyu alikuwa anajua mimi nataka niondoke, lakini nikigeuka atanigonga. Na yeye anataka aondoke zake, lakini anajua akigeuka kule nitamdhuru. Sasa tukawa tumeangaliana, tunafanya fikra ya pamoja. Wewe unafanya maskhara na hofu. Aliruka akaondoka na paa lile la choo, kaingia msikitini hajavaa. La ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar. Vipi? Siku hiyo hiyo anatusumbua, mimi narudi Dar es Salaam, huku bwana kuna nyoka wengi sana. Akatuacha. Akatuacha. Sasa huyu bwana kanasa pale kwenye mtawi, akaanza kumuomba Mungu, Nisaidie ya Rabbi. Nataka kuonesha tu mambo ya khabar na nadhar, vile alivyoomba dua kwa uchungu na hisia kubwa, imani. Akasikia sauti inamwambia, Mola wako kesha kusikia, hayajiachie uokolewe. Si umemuita Allah, basi kisha kusikia, jiachie uokolewe. Sasa ashasikia yakini na imani inamwambia jiachie, kama mamake Nabii Musa. Mamake Nabii Musa katika aya hii alimuomba Allah, Allah akasema auhaina ilaihi, tukampa mawazo, tukampa ilhamu, tukamwambia an ardhihi. Tumeelewa vizuri eh? Mnyonyeshe. Angalia tena, Mungu akamwambia fa idha khifti alaihi, ukiogopa faalqihi fil yam, mdumbukize kwenye kisima. Angalia maneno ya Mungu haya. Alafu wala la takhfi wala tahzani, usije ukaogopa, usije ukahuzunika. Inna ratuhu ilaiki wajailuhu minal mursalin, huyu tutakurudishia na tutamfanya miongoni mwa mitume. Kwa hiyo mamake Nabii Musa akasema, wallahi nitajifungua salama na mtoto wangu nitamnyonyesha, hata nimtupe barabarani Allah ataniletea. Na huyu mtoto anavyoandamwa na hao maskari wanaokuja kunisukuma sukuma, inshallah atakuwa mtu mkubwa. Ilham akawa ametumaini hapo na mamake Nabii Musa. Na wewe itakiwa iwe hivyo. Shehe wetu kaganda pale, Mungu nisaidie, anasikia ajiachie uokolewe. Haamini khabar, anaamini nadhar, atakaone macho eti mikono imemshika. Mambo ya Mungu hayaendi hivi. Kila akiangalia hivi, mbona sikuoneni? Ambia kudra ya Mungu ipo, si unamwamini Allah? Basi mwachie. Jamani, acheni masiara, naumia hivyo jamani. Ambia ndio jiachie uokolewe. Kwani alijiachia sasa? Ah, siachii wallahi. Akaganda analia mpaka asubuhi. Walipokuja asubuhi, miguu yake na ardhi ilikuwa hivi, kumbe kamti kadogo. Aise, kumbe nilikuwa nishafika chini. Una imani. Na tunateseka kwa mengi kwa sababu ya sharti ya kukosa imani. Imani ina thamani sana. Itafute imani katika moyo wako. Imani ni kitu muhimu sana. Tamamu eh? Mamake Nabii Allahi Musa akajifungua mtoto, na kabla hajajifungua wale askari wamepata dharura wakaondoka, lakini akajifungua salama. Mtoto wake akawa nyumba yao inapita chini mto Nile, akamtia kwenye sanduku na kamba ndefu, akitaka kumnyonyesha anamleta. Siku moja ile kamba ikakatika, akamkosa mtoto. Allah anasema waltaqatahu alu firaun liyakuna lahum aduwan wa hasana. Wanawake walikuwa katika bustani la Firaun, wakaona lile sanamu la Nabii Musa linatembea wakaliokota wakampelekea Firaun. Pia wanasema hii ndio sababu ya Nabii Musa kuitwa Musa. Hilo jina ni kutokamana kuokotwa sehemu ya miti na maji, ndio ikawa Musa. Wakamchukua. Allah anasema liyakuna lahum, huyo wanayemchukua ili awe kwao aduwan, atakuwa adui namba moja, watakhasmiana wa hazana, lakini pia ataleta huzni siku moja, atavunja utawala. Lakini Mwenyezi Mungu akikufichia mambo kwa kudra yake, akikutaka yakupate, yani pale unapokimbia ndo yanapotokea pale. Yani Mwenyezi Mungu kila kitu amekidhibiti, amekidhibiti. Kwa hiyo tengeneza muamala wako. Ukiwa mafichoni kwenye siri, mweke mbele ya Allah. Ukiwa mbele za watu, mweke mbele ya Allah. Jitahidi kumfanya Allah kuwa rafiki kwako. Nabii Musa alipofika pale, sanduku lile likafunguliwa na Sayyida Asia binti Muzahim, mkewe Firauni. Emfungua mtoto mwenyewe wa kiume, akasema mchinjeni. Mama Asia, Mwenyezi Mungu akampa mapenzi na Nabii Musa. Wanasema awwalul lahadha idrak, mwanzo wa kupenda kitu uone, afu kinaingia akilini moyoni. Basi akampenda, akaambia waqalat imratu Firauni, akasema yule mama, qurratu aini li walak, Huyu kitulizo cha mimi na wewe mme wangu, la taktuluhu, usimuue, asa yanfa'ana, huenda akatufaa, au natakhidhahu walada, au tufanye ndo mtoto wetu, sio kila mtoto mbaya. Akang'ang'aniza, basi akalegeza kamba. Nabii Musa, ile nyumba inayochinjwa watoto, Mwenyezi Mungu kuonesha ukubwa wake, kaenda kulelewa pale pale. Ajibu sana mambo yake Allah. Tuendelee na adhana inshallah, inamtakabirisha Allah, alafu then baada ya hapo tutaendelea na kisa chetu. Nabii Musa alayhi salam akalelewa katika nyumba ile, lakini huku kwao hawajui kinachoendelea. Faasbaha ummi Musa farighan, akapambaukiwa mamake Nabii Musa mpweke mwenye wasiwasi mkubwa, mpaka akakaribia kutangaza kupotelewa na mtoto. Walaula rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin, lakini Allah anasema tulimdhibiti asiseme, abakie kuwa miongoni mwa wenye imani. Kwamba sifa ya muumini pia asidhukuru sana matatizo yake. Anayeondosha matatizo ni mmoja tu, Allah. Akiamua kukuondoshea ahwali, jamanini, kila mmoja ana yake, asiokuwa na hili ana lile. Kuna watu wana madeni, kuna watu wana kesi, kuna watu wana maradhi, kuna watu wanaumwa, kuna watu wanadaiwa talaka, Kuna watu wamefiwa. Sifa ya iman, matatizo yako kuyaficha. Usilalamike mpaka ukakufuru. Kila mmoja, jamanini, ndo hivyo, sisi wenzenu sijui tunalalia mkono gani, hatuna bahati. Kuna watu wanalalamika hatari. Kulalamika juu ya matatizo haipendezi, hata juu ya maradhi. Muislamu, zungumza vilma vizuri. Mwenyezi Mungu hayo uliokuwa nayo ni mtihani wako, na aliona utayaweza. Unamlalamikia kiumbe ambaye hawezi kukuondoshea matatizo. Maradhi, walikuwepo watu zamani waliumwa kabla yako wewe. Angalia mwanamke mmoja alistashiri maneno mazuri, walaitaka tahalu wal anamu ghidhabu, walaitaka tahalu wal hayatu mariratun. Mama mmoja anasema, ya Rabbi, hata maisha yawe magumu kiasi gani, hata watu wote wanitenge dunia nzima, lakini nikijua kati ya mimi na wewe kuna mapenzi baina yetu, sijali. Watu wote wakae mbali na mimi, hali nishughulishi, nikijua tu mimi na wewe tupo close namna hii, basi sijali. Wa fauqa turabi turabu, kwa sababu yote unayoyaona katika mgongo wa ardhi, iwe majumba iwe maofisi, one day yes yatakuwa mchanga tu, marejeo yao ni mchanga. Watu wanamtafuta Allah. Tumtafuteni Allah Waislamu, tutafanikiwa sana. Anna wa'da Allahi haq, ahadi zote za Allah ni za kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu, istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Basi katika Suratu Anfal Allah anasema muitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanapokuiteni. Wanakuiteni vipi? Mtume sallallahu anasema sallallahu alaihi wasallam anasema qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtapata mafanikio makubwa. Muadhini ametuita ndani ya sala, sema hayya ala sala, hayya ala alfala, njoeni kwenye mafanikio, acheni biashara zenu, njoeni kwenye mafanikio. Lakini Allah anasema qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa waumini, njoeni mfanikiwe katika Uislamu, mtaneemeka katika dini. Riziki imo katika dini, vyeo vimo katika dini, heshima imo katika dini, izza imo. Na ukisimama ndani ya dini utapata dunia, utapata na akhira. Wallahi lazim, baraka ya hali ya juu. Mkimbilieni Allah, fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, mkimbilieni Allah kwa mambo mazito na mambo mepesi, msimwache Allah. Kila hatua yako asubuhi ukiamka, maiyatullahi kuhusu. Ukitizama kulia umuone Allah, ukitizama kushoto yuko Allah, mbele yako yuko Allah, nyuma yuko Allah, juu yako yuko Allah, mwili wako wote mzima, usiwe hata pahala pamoja ukamwacha Allah. Huyu ndo partner wako, ndo rafiki wako, wewe na Allah. Mtangaze Allah. Rijalun la tulhihim amwalahum, wanaume wa kweli wale haziwashughulishi mali wala business an dhikrillah, wala biashara zao juu ya utaji wake Allah. Wanasimamisha sala, wanatoa zaka na wanaiogopa siku ambayo nyoyo zitakuja kusimama na kuzungumza. Kwa hiyo Allah, angalia ndani ya moyo wako yupo kiasi gani. Leo ni siku ya Jumatano, tumeamka hivi. Leo ulimtupa wapi Allah? Ukiwa umemshika Allah, nafasi ya mambo ya laghwi hakuna. So sifa ya waumini, hawana laghwi, hawana mipira, hawana zinaa, hawana porojo, hawana madhambi, muda wote Allah. Fadhkuruni adhkurukum, nifanyieni dhikri, nikumbukeni. Hivi leo wewe kutwa nzima hujafanya dhikri, Ya Allah, kweli uko pamoja na Allah? Nani leo alifanya dhikri angalau 100 kumdhukuru Allah, angalau tasbihi 100? Nani? Shekhe pale kafanya, shekhe kafanya, shekhe kafanya, shekhe pale kafanya. Huko ndo kumshika Allah kwenyewe. Sasa huko ndo kumshika Allah, yani ukusudie leo nimeamka, nimechukua tasbihi yangu nikaanza kumdhukuru Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Fanya dhikri, fanya dhikri, isipite wiki. Qum billail wannasu niyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ayuha nnas, watu, afshu salam, salimianeni jamani, waatimu taam, lishaneni, wasallu billaili wannasu niyam, mwe mnasali usiku, mwe mnasali usiku, kujiona kwamba tupo hai. Tuache wiki hii. Wiki iliyopita nani alisimama usiku japo rakaa mbili? Mimi mmoja wao, shekhe wa pili, shekhe wa pili, wengine tumelala mwamba. Haya, tukisema sasa waloangalia mpaka saa 6 za usiku TikTok karibia wote, YouTube, digitali channel hii, mpaka unasinzia pale na mdomo umeufungua wazi na remote mkononi. Kuna vitu vinaitwa sakarati ni vinatufuata. Sasa baada ya mawaidha haya, usiku wa leo usipitishe, uswali japo rakaa mbili. Wa mwanzo mimi natiania inshallah, nakdan inshallah. Mwingine anayetiania ya kuamka usiku leo, ajib, mashallah. Tena leo nikwambieni sasa, leo ni siku ya mahesabu. Leo ni siku ya mahesabu, yani leo mambo yanapandishwa mbinguni. Amka usiku, muombe Allah gari kwa yakini atakupa. Muombe Allah nyumba atakupa. Lakini mpango mzima muombe mpatane akufutie madhambi. Yale madhambi yako mabaya mabaya unayajua mwenyewe, muombe Allah akusamehe. Usiku wa leo tenga, lilia wazazi wako kaburini, maskini, sijui hata wako hali gani, walilie, nyosha mikono japo rakaa mbili tu. Huku ndo kumshika Allah. Mkiyafanya haya, Allah atakupeni izza na heshima. Kayasema katika sura Bani Israili, wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hebu sehemu ndogo ya usiku fanya nawafil, fanya ziada, tenga muda sali. Basi ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakupeleka sehemu ya heshima kubwa. Heshima kubwa zaidi ni kwenda peponi. Sasa peponi mabwana, ili twende, is TikTok kwanza tuziweke pembeni. Siku hizi hatufanyi dhikri, dhikri zetu ukiamka asubuhi pale pale sala ya alfajiri ishaanza kuswaliwa msikitini, cha mwanzo unaanza kuangalia brinji hizi za simu, WhatsApp wanasemaje, hii message ya nani, na unawaza tu labda kuna simu ya hela itaingia. Hata ile simu kuizima unaogopa nitapitwa na mengi. Tunasali vitu vinalia hivi. Cha mwanzo unaangalia video zako, hii isha upload, hii isharuka, isha. Dhikri hakuna, dhikri hakuna. Itakiwa kila pahala subhanallah, alhamdulillah. Ukitembea subhanallah, alhamdulillah. Inshallah leo tukomee hapa, lakini darsa ijayo tutaendeleza kisa cha Nabii Allah Musa. Lakini leo tunasema tutambue ukubwa wa Allah ndani ya nyoyo zetu, tumjue Allah, tuangalie ishara zake, alama zake, lakini tuwe na hofu na Allah, na ifikie hatua mabwana tulie kwa madhambi yetu. Hatuna madhambi madogo. Nikwambieni kitu cha mwisho, hakuna dhambi ndogo. Si hilo tu, hakuna kitu hicho, na dhambi haisahauliki. Allah anasema lam naj'al lahu ainaini, tumekupeni macho mawili. Tunajua vipofu. Hakuna mtu mwenye maisha magumu kama kipofu. Yaani kipofu haujui mchana wala haujui usiku. Ukizuka moto humu msikitini, pale unapozuka watu wote wanakimbia huku, kipofu ndo anakimbilia ajali. Umeona huu mtihani huu?
Kipofu yule sehemu za faragha kama chooni anaomba apelekwe. Mbona habari hiyo? Kipofu yule anaambiwa tu mtoto wako anafanana na bibi yake. Huyo bibi humjui, mtoto humjui. Kipofu hamjui hata mkewe yukoje. Tumeelewana vizuri? Sasa we Mungu akupe macho hivi hivi, hilo jicho hilo amana kubwa. Yule mtu ambaye atamtizama mwanamke kwa jicho la khiana ambaye si halali yake, akageuza uso wake akatizama, basi ile hasira na ghadhabu inayoshuka ya Allah katika lile jicho, angeoneshwa, angeomba Mungu liwe kipofu pale pale asione tena. Macho hayashibi, macho hayana pazia, unaangalia unavyotaka. Machafu kwenye simu yamejaa, unatizama, yani huna hudud. Ala wa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake jamanini. Wa inna himallahi maharimuhu, wallahi jueni mipaka ya Mungu yale aliyoharamisha. Inna Allaha faradha faraidha fala tudhayiuha, amelazimisha faradhi msizinyongeshe. Waalamu anna Allaha shadidul iqab wa sari'ul hisab wa alimul azab wa azizi sultan. Mwenyezi Mungu ni mkali sana wa kuadhibu, usicheze naye kabisa. Ni mtaalamu, ana uchungu wa adhabu. Kwa hiyo usiku huu wa leo simama, mlilie Allah akusamee madhambi ya macho, akusamee madhambi ya usengenyi, akusamee madhambi ya masikio, akusamee madhambi ya utupu wako unaozini kila saa. Muombe Mungu, mlilie, wallahi mlilie sana, alafu toa sadaka. Kinachoondosha hasira ya Mungu na madhambi, sadaka. Wala usisubiri kuhamasishwa, jamani pate 2000, 3000. Tena ukiona zinaliwa msikitini, shauri yao wacha wale, lakini we toa. Usikubali kuswali bila kutoa sadaka yako. Alafu mwambie Mungu, hii sadaka nifutie makosa, hii sadaka ijalie dua zangu zikubalike, hii sadaka nipe kadha kadha kadha. Fungua ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atuhurumie inshallah, atusamee makosa yetu tuliyofanya kwa dhahiri na kwa siri, atusamee makosa tuliyofanya kwa kujua na kutokujua. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah.